Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Dakika kadhaa tu tumebahatika kukutana na Masau Bwire, msemaji wa Ruvu Shooting, mmoja msemaji matata kabisa. Tulifahamu tu ni kwenye soka peke yake, lakini pengine ana kitu cha kusema kuhusiana na ndondi na hususan bondia Mwakinyo. Karibu sana.
Ya, mimi ni mwanamichezo. Kwenye soka nipo, lakini pia ukinileta kwenye ngumi nipo. Kipindi cha utoto nilipigana sana na vijana wenzetu huko. Kwa hiyo huwa nakumbuka ninapoona vitu kama hivi ninafarijika kuja kutazama nini wenzetu hawa wanafanya katika tasnia hii ya ndondi. Kwa hiyo sina amani kukaa nyumbani wakati kuna vitu kama hivi. Kwa mtu mpenda michezo, yani uwezi ukalala usingizi ukaja. Kwa hiyo nikalazimika kufika kumshuhudia Mtanzania Mwakinyo ambaye mimi pamoja na kwamba ndondi hazitabiriki, lakini nina hakika ya kwamba makombora yake yale ambayo huwa nayashuhudia leo tunakwenda kuyaona hapa kwa Mfilipino huyu. Nina hakika Mwakinyo ni miongoni mwa mabondia ambao wataleta historia kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania kwa upande huu wa ndondi.
Umesema zamani ulikuwa unapigana kwa sababu ya utoto, ugomvi tu zile, ama ulikuwa unapigana boxer na wewe as professional ile ya kitotototo tu? Lakini
Hapana, unajua huko tulikosoma huko enzi hizo watu walikuwa wanatafuta kuwagombanisha tu kwa nguvu. Yaani utaki lazima upigane. Sasa wakubwa waliokuwa mbele yetu wametutangulia kiumri, wanawavizia hasa kipindi kile cha kutoka shule, basi wanasema tu leo Bwire utapigana na fulani, na kweli wanawagombanisha pale, wanawawekea michanga, mnarushiana michanga, hasira inapanda, basi mnazipiga kavukavu, na hatimaye yule anayepigwa anasalenda. Matokeo yake kama unao uwezo wa kukimbia, ukiona umezidiwa, basi unatimua mbio. Lakini kwa kweli tulipigana sana enzi za utoto. Katika hali hiyo basi tukapenda pia kutazama wenzetu wanaopigana kitaalamu zaidi, na ndio sababu vitu kama hivi vinavyotokea mimi huwa napenda sana kuangalia. Kwa hiyo leo shindano hili la kimataifa linalomkutanisha Mtanzania Mwakinyo na Mfilipino, nikaona ni vema nijumuike na Watanzania wenzangu, tukampe nguvu, tukampe sapoti, tumshangilie Mtanzania mwenzetu, tumpe nguvu kuhakikisha kwamba anaibuka na ushindi na anailetea Tanzania heshima katika ulimwengu wa ndondi.
Umekuwa ni mtu maarufu sana kwa sasa hivi, na wapo ambao wanarudisha fadhila kwa jamii hususan kwenye michezo hii. Mnaweza mkaandaa mechi tu ya kirafiki ama hata mapambano ya ngumi, tumeona waigizaji wakipambana. Endapo ikitokea mtu akitaka kutafuta udhamini wa kuchangisha kitu fulani, kurudisha faida kwa jamii, hata watoto yatima na watu ambao wapo kwenye mazingira magumu, uzichape na Haji Manara, utakubali?
Tena mimi namsubiri kwa hamu. Kama ikitokea hiyo, watu waandalie pambano, mazungumzo yetu huko kwenye soka. Sasa tuje tukutane ulingoni hapa, nimchakaze Manara mapema kabisa kweupe, walau Watanzania waone kwamba hawa watu kumbe wako kwenye soka, lakini pia wako kwenye masumbwi, waone namna ambavyo nitamtoa knockout Manara mapema kabisa, tena ndani ya raundi moja tu, pengine hata sekunde 5 zisifike, Manara tayari chali. Watuandalie pambano hilo, nina hakika Watanzania watajitokeza kuja kutuangalia.
Kwanza
Raundi ya kwanza tu Manara hana meno. Nina hakika ikitokea kwamba wameandaa pambano hilo, sasa watukutanishe mimi na Haji Manara. Unaiona hii ngumi? Manara itaondoa meno yote mdomoni. Na mimi nitafurahi kama itatokea na tukakutana tukapambana katika kuonesha kwamba jamii inatutambuaje sisi. Mimi kama Masau Bwire, lakini Haji Manara kama pia kwa upande wake akiwa kama msemaji wa Simba na mimi nikiwa msemaji wa Ruvu Shooting. Tutakapokutana kwa lengo hilo, mimi niko tayari Ngangana, niko tayari na nina hakika kwamba mpinzani wangu nitamchakaza meno yote, pengine itabaki moja mdomoni.
Masau Bwire ni mdau wa soka. Mwaka jana Simba ilifanya vizuri sana, lakini mwaka huu nalitegemea ifanye vizuri hususan katika mashindano ya kimataifa, bahati mbaya ikaishia njiani. Na hivi karibuni taarifa za kusimamishwa kwa kocha wao ambaye alihakikisha kwamba inafanya vizuri mwaka uliopita.
Liapi maoni yako?
Ya sisi wa Tanzania tuna tatizo, na si kwa Simba tu, ni klabu zote, viongozi wengi. Timu zinapokuwa zimefanya vibaya, iwe mchezo mmoja, michezo miwili, basi shida wanamwangushia kocha bila kutazama kwamba kwa nini tunapata matokeo mabaya. Hivi ni kweli kocha hana uwezo wa kufundisha timu hii? Timu haichezi ikaonekana. Sasa shida iko wapi ya kushindwa sisi kupata matokeo chanya? Hilo viongozi wengi wa soka katika nchi yetu huwa hawalitazami. Ila sisi Ruvu Shooting, ukitufuatilia vizuri unaweza ukatupata. Tuliwahi sisi kufungwa tukashuka daraja msimu wa 2014-15 tukiwa na kocha Mkenya Tom Olaba. Kocha yule hatukumfukuza, tulishuka naye daraja, na katika msimu huo huo tulioshuka daraja tulicheza ligi daraja la kwanza tukapanda, tulipanda naye. Sasa kungekuwa na watu wengine ambao hawawezi kutafakari wakajua kwamba kwa nini timu inafanya vibaya, hivi ni kocha kweli anasababisha haya, sisi tungemfukuza Olaba. Lakini kikubwa ambacho mimi naomba, tusikurupuke kuwafukuza makocha, tusikurupuke kuwaona kwamba ni kocha anasababisha matokeo mabaya. Ni kweli kocha uwezo wake unaweza ukawa mdogo akasababisha timu kufanya vibaya, lakini kama kocha amekufikisha kwenye mashindano ya kimataifa, ligi ya mabingwa, na ukafikia hatua nzuri, na msimu huu pengine ukaja mambo hayakuwa mazuri, mechi mbili tatu utamhukumu kocha. Mimi sitaki kuwasemea Simba, maamuzi walioyafanya. Ile ni timu ambayo ina maono pengine ya mbali zaidi, inasajili watu wazito wazito ambao wamedumu katika soka. Tunamuona hata katibu mkuu wake ni mtu ambaye nadhani ana uelewa mzuri wa mpira, na inawezekana kuna kitu wamekiona kwa kocha wakaamua kwamba sasa wamwachishe, watafute kocha mwingine. Pengine tutarajie kumpata kocha mwenye sifa na heshima kubwa kuliko huyu waliyemfukuza. Na hilo huwa linatia raha, kwa sababu wachezaji unapowaondolea kocha ambaye wanamwamini katika uwezo, basi waletee kocha ambaye ana kiwango cha hali ya juu kuliko huyu uliyemfukuza. Ukimleta kocha ambaye kiwango chake kitakuwa cha chini na wachezaji wakatambua hivyo kwamba ana kiwango cha chini kuliko kocha aliyeondoka, utawavunja nguvu, utawavunja moyo na hawataweza kufanya vizuri. Sisi mwaka fulani aliondoka Charles Boniface Mkwasa akaelekea Yanga. Tukatafakari ni nani ambaye anaweza akaja akaziba pengo la Charles Boniface Mkwasa na wachezaji wakabaki katika hali ya kupenda kucheza mpira, hamasa yao ikaendelea kuwa hivyo hivyo. Tulihangaika mpaka tukampata Mkenya Tom Olaba, na kweli akaja akavivaa viatu vya Olaba na wachezaji wakakubali uwezo wa Tom Olaba katika kufunza soka. Kwa hiyo tunapowafukuza makocha hawa, ili kujenga nidhamu ya timu, ili kujenga uwezo wa wachezaji na morali yao, tuwaletee kocha ambaye ni mkali kuliko huyo aliyeondoka, au wanalingana lingana kwa heshima na hadhi katika kufunza soka. Vinginevyo tutawapoteza kiuwezo, tutawapoteza kimawazo.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.